Naamini hakuna kinachokushinda. Umesema katika Jeremiah 32:27. Neno lako Bwana, naomba likazaliwe ndani ya moyo wa mtumishi wako pale Mwanza dakika hii, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, mimi ni chombo chako, nitumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Asante sana Mfalme, asante Baba. Thank you Jesus. Bahate lekuse kaprediga fahaiden bekude kote aprediga baramando likradigai. Thank you Jesus. Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amina baba.
Labda nikuulize tu, ni nani ambaye ako na changamoto ya macho, yani tatizo la macho ambalo limekuwa likimtesa sana? Thank you Jesus.
Kwa kweli nina binti yangu ambaye ni mwaka huu hapa ndo nimeanza kusikia analalamika macho yanakuwa yanamuwasha, yanauma. Akiwa shule, akiangalia ubaoni, anaona giza, macho yanamuuma.
Okay. Sitaongea sana lakini kilichotupwa kwake kupitia wewe sasa kitang'olewa kwa nguvu za malaika wa Mungu na atakuwa sawa.
Ndiyo. Amina, amina.
Alafu pia ninaona kuna huduma ndani yako ya kusimama na watu ambao ni wagonjwa.
Ndiyo.
Sasa sijui kama mazingira yako ni ya kidaktari daktari ama kihospitalini hospitalini, kitu kama hicho. Naomba nijue kwanza.
Baba, hapana, sina elimu hiyo, bali ninachoamini kwamba kilichopo ndani yangu nikitamka neno lolote, mfano mtu ameniambia ninaumwa kichwa au nina shida, nikitamka neno kwa kumwombea, Mungu ananisaidia, ananiambia ninaendelea vizuri.
Shapabalika. Okay. Bas, bas. Amen.
Amen.
Si unaona automatically hiyo ni huduma ya uponyaji. Haleluya.